Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa, na niko hapo na sihami hapo. Kitu ya kwanza, nimesikia mada ya leo ni mada ya corruption. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mimi hakuna corruption yoyote inaona Kenya. Corruption yenye inanifikia direct ni corruption yenye William Samoei Ruto amekuja kuninyang'anya ugali yenye nishaweka kwa meza. Hiyo ndio corruption yenye inaweza nifinya sana, lakini corruption ya tax sijui nini nini, hiyo mimi huwezi nifinya, kwa sababu mimi napika na nini, napika na kuni juu ya ghorofa yetu, na mimi unga inakula nimetoa kwa shamba nyumbani, mama yangu alitumia gunia moja, na mafuta inapika nayo hapa ni ya ng'ombe. Mama yangu amepiga maziwa akatoa mafuta amenitumia. Mimi hakuna maka natumia, hakuna mafuta inatumia. Kwa hivyo Ruto anapata tax yako indirect. Na mimi nataka kuambia hao vijana wenye wanakujanga hapa Jacaranda, wengine wamevaa kinyasa, wengine wamevaa tuktuk, wengine wamevaa nini slippers yenye huku ni red huku ni blue. Nao ndio wanalia sana venye Ruto anawanyang'anya tax. Mtu mwenye anakuumiza ni wazungu. Blame wazungu. Mahali Gachagua alitoka. Kwanza Gachagua alitoka kuchukua ushuru yako. Kwa sababu sisi tunaongea hapa na mimi hizi vitu zinaongea hapa hata sijui naongelea nini. Na unapata hizi vitu hao wenye wananimulika na kamera wanazipost mahali inaitwa YouTube. YouTube ni ya wapi? Ni ya wazungu. Ati mzungu lazima achukue tax kwangu ndio watu wa Kenya wani watch. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Songa Songa na Nuru Okanga na Oriati Bim, Mudai Gachagua alitoka kuchukua tax yenu nini Amerika.
Yawa.
Hapa Kenya hakuna tax yoyote yenye William Samoei Ruto anachukua kwa nani? Kwa Nuru Okanga. Hakuna tax hata moja. Kwa sababu hata tax inafaa ishughuliwe kwa shule from nursery to class 8. Ile school fee unalipa. Hiyo ni tax Ruto anaweza kuwa anachukua shilingi moja moja. Hiyo hapo na Nuru Okanga alihepa. Kwa hivyo hii Kenya kuna wenye Ruto anachukua tax yao indirect. Na mimi nataka kuongelea hii mambo ya Rigathi Gachagua kuja Kenya. Hii mambo ya Rigathi Gachagua kuja Kenya, mimi niliwaambia huyu mtu wa koti kubwa huyu anatoka hapa juu. Huyu mtu ni kupima watoto wa watu wazimu ndiye anapima. Huyu mtu akili yake ni mbaya. Na ukimfuata wewe pia akili yako ni mbaya. Kwa sababu mwenda wazimu akikuja mahali unaoga kwa mtu, achukue nguo zako atokereke nayo mbio. Uanze kumfuata. Yeye si mwenda wazimu. Wewe ndio mwenda wazimu.
Yawa.
Wenye walienda kulaki Rigathi Gachagua ni wenda wazimu. Sasa hii naona mwingine Kibera na kofia yake moja inakaa billboard. Ile kofia imefinywa hivi. Sasa hii amefunga tumbo na leso. Na mimi nataka niwaambie, niliwakataza kuenda huko. Hamukusikia. Raila akawakataza, hamukusikia. Sasa hii jamaa amefunga tumbo na leso, ati tap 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 tuma money gun. Kama mtu angeweza kupiga mtu na shoka kwa TikTok, ningesha kupiga na shoka. Kwa sababu Rigathi Gachagua anakuja hapo, wewe unaenda kumlaki. Mtoto wa Rigathi Gachagua anaongoja baba yake Karen ako kwa TV ana watch. We naye uko pale unang'ang'ana na Wajaluo na Waluo na mapolisi wa Bukusu. Mimi nataka niwaambie, wacheni ufala. Hii ujinga.